Unapoona Mungu amefanya kwako kwa uaminifu, anataka kupima uaminifu wako kwake. Unapoona Mungu amefanya kwako kwa uaminifu, ujue amelenga kupima uaminifu wako kwake. Narudia, wale waliofeli elimu la darasa la tatu, unapoona Mungu amefanya kwa uaminifu kwako, lengo lake anataka kupima uaminifu wako kwake. Nadhani wote tutakuwa tumemaliza. Maneno yatakayobeba somo letu ni kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 mstari wa 9 mpaka wa 12. Mwanzo 22 9 mpaka 12. Some yale maneno kwa utulivu, yatupe namna ya kuweza kutengeneza somo letu. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye. Hapa ametaja sifa moja ya mwanaye, lakini nataka nikupe sifa nne za huyu mtoto. Alikuwa moja ni mwanaye, mbili wa pekee, tatu ampendaye sana, nne aliyempata uzeeni. Kwa nikisoma Isaka mwanaye, weka hizo sifa nne. Kwa ninarudia, anasema kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Mstari wa 10, Ibrahim akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Kiswahili kizuri, ili amuue mwanaye mwenye sifa nne. 11, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, tungezungumza Kiswahili cha kwetu tungesema naye akaitika, mimi hapa. Saa hiyo ameshika kisu, mtoto Isaka amefungwa kamba, amelazwa kwenye madhabahu juu ya kuni. Ibrahim anataka kumchinja, kumtoa sadaka sawa na kile ambacho Mungu amemwelekeza kufanya. Malaika anatokea anamwita tena, sio mara moja, mara mbili. Ibrahim anaitika. Angalia mstari wa 12, zingatia sana huo mstari. Mstari wa 12 ambao ndio tuhitimishe nao, anasema akasema, manake ni malaika sasa, usimnyoshee kijana mkono wako, ama usimuue Isaka mwanao, wala usimtendee neno. Kipande kinachofuata ninatamani ukisome kwa jicho pana. Anasema kwa maana sasa ninajua. Hebu sema ninajua. Hata kama umechoka sema ninajua. Anayesema ni malaika wa Mungu aliyetumwa kwa Ibrahim, na Ibrahim aliyeambiwa na Mungu mtoe mwanao Isaka sadaka. Anasema sasa ninajua. Tungepanua wigo wa lile neno ninajua, manake angeweza kumwambia sasa nimeelewa ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee umpendaye uliyempata uzeeni Isaka. Nimejua. Sasa wengine huwa tunafundisha kwa unisikilize sasa ninapokupeleka darasa. Ibrahim alikuwa ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Nikisema hivyo naweza nikawa na kutenga wewe. Alikuwa mwanadamu kama wewe. Alikuwa na mwili wa damu na nyama. Alikuwa anahisi maumivu kama ya kwako. Alikuwa ni mwanadamu mwenye uelewa kama tulionao sisi. Kumbuka, amechelewa kupata mtoto. Biblia inasema alipata mtoto Isaka kwa kumsubiria miaka 100, mkewe akiwa na miaka 90. Ndiko wanapata katoto haka ambako unaweza ukaelewa furaha waliokuwa nayo kwa kumpata mtoto kwa kuchelewa.
Wakawekeza upendo, wakawekeza kila kitu kinachofaa mtoto wao ambaye Mungu amewabariki tena kwa kuchelewa. Mtoto amefika umri ambao wazazi wanaanza kuwa na matumaini naye, wanaanza saa zingine kumwazia mambo kadha wa kadha. Mungu anasema ninamtaka madhabahuni. Unisikilize, Mungu hataki chochote unapotoa sadaka, anataka kile kinachogusa moyo wako pia. Najua hapa mtaninunia, ngoja niseme mwenyewe amen. Bahati mbaya tumefundishwa ya kwamba sadaka ni chochote, sadaka ni ilimradi kitu, sadaka ni zile chenji ambazo zimepatikana baada ya matumizi yote. Tukidhani ya kwamba Mungu ni zoazoa, Mungu ni pokea makomo na vile vilivyobaki kwenye matumizi yetu. Ukitaka kujua aina ya sadaka ambazo Mungu anazipenda, angalia sadaka inayoitwa Isaka. Inapofika wakati wa kutoa sadaka, jifunze kutoa kitu cha pekee. Jifunze kutoa kitu unachokipenda. Jifunze kutoa kitu kinachogusa moyo wako kwanza. Ninazichomoa zile amina mlizozijua mwanzoni, ninaziweka hapa. Ngoja nikusogeze sasa mbele kidogo. Angalia swala la sadaka yoyote inapotolewa mahali popote. Kumbuka tuna sikukuu ya mavuno mbele yetu. Sadaka tunayoitoa mara moja kwa mwaka, na nimependa ule mstari wa Mithali 3:9 ambao ndio umebeba mavuno yetu ya mwaka huu. Mheshimu, mheshimu. Tafsiri ya mheshimu manake mpe Mungu thamani ya hadhi yake kwenye nafasi ya kuwa Mungu kwenye mali zako. Sasa angalia Biblia kwenye kipande hiki anasema swala la sadaka yoyote inapotolewa mahali popote, anasema sio tu swala la kutoa fedha na vitu kwenye kikapu cha sadaka, picha ambayo ndio Wakristo wengi tuko nayo. Inapofika wakati wa kuambiwa toa sadaka, wazo lako la kwanza, nina shilingi ngapi mfukoni? Umefeli. Nina vitu gani nyumbani kwangu? Umekosa. Hiyo sio sadaka. Halafu watu waambie Bwana Yesu asifiwe. Nani atakujibu? Nimejipanga, ngoja niweke hii ya kwangu mwenyewe tena ya maiki. Amen. Kama hiyo ndiyo iliyokuwa tafsiri yako ya sadaka, na ndio maana mfumo, kiasi na mtindo wa utoaji wako wa sadaka umeathirika sana. Ngoja nizungumze hili, nitakuchoma lakini nikusaidie. Sikiliza, asante na hongereni kwa ujenzi, lakini hiyo sio spidi ya watu wa mafunzo. Mna uwezo mkubwa sana ninyi wa kufanya vitu vikubwa. Wacha mimi niwaambie kama mlikuwa hamjui. Changamoto tulionayo bado hatujaamua. Mwambie jirani yako bado hatujaamua. Sio kwamba Mungu hajawabariki, sio kwamba Mungu hajawafanikisha. Ajenda na tatizo kubwa bado hamjaamua. Naona mlivyoninunia. Mke wangu kaa chonjo sana. Kuna masomo ambayo ukiambiaga fundisha inabidi ujipange mara mbili. Sasa unaweza ukasema tumishi, kama sio fedha na vitu ambavyo ndivyo viko hapa mbele na vingine viko mfukoni, sasa sadaka ndio nini? Sikiliza, anasema tendo hilo lipi la kutoa fedha na vitu linapaswa lianzie kwenye moyo uliotolewa sadaka kwanza. Unisikilize, sadaka ni moyo uliotolewa sadaka. Kama moyo wako haujatolewa sadaka, unachokifanya ni utaratibu. Pamekuwa pagumu, narudia. Kama moyo wako haujatolewa sadaka kwanza kwa Mungu, unachokifanya ni kutimiza utaratibu ili uzikwe ni Kristo. Lakini sadaka inasema lazima moyo wako kwanza utolewe sadaka. Unasema hapo pagumu, na ndio maana umekuja darasani. Huwezi ukajifunza vitu rahisi darasani. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Swali linaweza likawa hivi, ninautoaje moyo? Nikiutoa moyo nitapumuaje? Nitafungaje? Damu itasukumwaje kwenye mwili? Sasa unisikilize, tunapozungumza habari za kuutoa moyo, ni lile tendo la kuhamisha.
Moyo kutoka kwenye kudhani ulivyo navyo na uhai wako ni mali ya kwako, na kuvitazama vyote kuwa ni mali ya Bwana. Kuna watu wameanza kunielewa sasa. Narudia tena, tunautoa moyo kwa kubadilisha mtazamo wake, msimamo wake, ya kwamba moyo, mimi mwenyewe na vyote nilivyo navyo sio vyangu, ni mali ya Bwana. Sawa na Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, anasema nchi kwenye mabano, kwa maana ya ardhi, anasema na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo wewe sio mali yako, ni mali ya Bwana. Tumeenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo unapoona asubuhi umeamka pamoja na maumivu ya kichwa, mgongo na magoti, lakini bado unapumua, ujue mwenye mali amekutunza, umekuwa salama. Ndio maana Zaburi ya 124 Daudi anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Wakati adui alipotuchimbia mashimo akitamani tusiamke asubuhi ya leo ya tarehe 24, Bwana ametufanya tuinuke tukiwa salama. Wakati adui alipoweka mitego, anasema mtego umevunjika na nafsi imeokoka, imekuwa salama. Wakati adui alitegemea kuwe na msiba nyumbani kwako, Bwana amepeperusha, familia yako imekuwa salama, umekuja ibadani. Wakati watu wengine wamepata ajali barabarani kwenye njia hiyo hiyo, na inawezekana ninyi mlikuwa mmelengwa kwenye hiyo, Mungu amekuepushia hayo, umekuwa salama. Kwa hiyo umekuwa salama sio kwa sababu ya matembele na machungwa, uko salama kwa sababu mwenye uhai. Hawajaelewa watu wa Maburunza, mwenye uhai ameamua kukutunza ili uweze kuwepo mpaka leo. Tumeelewana hilo jambo la kwanza. Wanaoamini ya kwamba wako hai kwa sababu ya Bwana wapigie Mungu makofi mengi mengi. Unisikilize. Kwa hiyo kama uhai tulionao, Kinyakyusa kitaeleweka kuliko Kiswahili wala Kiingereza. Wanyakyusa mlioko, Bwana asifiwe. Wanyakyusa wana mfumo unaitwa kufufya. Hebu sema kufufya. Kufufya sio kuazima. Wanyakyusa nyie msijifanye mna nani. Kufufya, mtu mmoja anapotamani kuwa na aina fulani ya mfugo nyumbani kwake na hana hela, anamfuata mtu anayefuga chochote, iwe ni ndege ama mnyama, akamwambia ndugu, nifufye. Akikufufya madhara ni kuku, hakufufi tetea, anakupa kifaranga upambane nacho na jasho ikutoke mpaka kitakapofikia umri wa kuwa tetea. Sasa huyo tetea akitaga na kuatamia mayai madhara ni matano. Angalia kinachotokea. Mwenye kuku anakuja, ambia nimekuja kufuata kuku wangu. Humpi yule aliyekufufya peke yake, unampa na vifaranga viwili, vile vitatu vifaranga ndo mali yako. Sasa huko sio kuwazima, ni kufufya. Kanitafutie kwenye Kiswahili au kwenye Kiingereza ulione. Liko kwa Wanyakyusa. Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Sasa angalia, mtu aliyekufufya saa zingine huwa anaweza kawa anapita kwako na nadhani amekuja kukusalimia, kumbe anaangalia, anajua huna kuku. Kwa ukimwona yule kuku anajua ndo wa kwake. Anaweza kaona ameshakuwa kuku mkubwa na akipata mgeni anamtuma mtoto, John, nenda kamwambie mama fulani nilimfufya. Mwambie yule kuku nimepata wageni, nitampa mwingine. Akichinja hakupi tena tetea, anakupa kifaranga. Sio cha kwako, amekufufya. Hivi nimeeleweka vizuri? Ajenda yangu ni nini? Uhai tulionao Mungu ametufufya, wala hatuna dhamana nao. Na ndio maana kule kwenye liturujia la Kiluteri napendaga sana, sio kama huwa mnasikilizaga kule mwishoni baada ya mazishi, viongozi wa ibada huwa wanasema hivi, Mungu tusaidie, miongoni mwetu atakayekuwa wa kwanza kudondoka. Ile liturujia ile inanisikishaga hapo tu. Kwa hapa kuna mtu atatutangulia kudondoka. Angalia mnavyokemea kimoyo, shindwa pepo. Kana kwamba mtaishi. Ah, yupo atakayetangulia. Mwangalie jirani yako. Mwambie jirani, unaendeleaje?
Halafu ukiona hakuelewi, mwambie sikiliza, uhai ulionao Mungu amekuvuvia, sio mali yako. Sasa nikusogeze kwenye kona. Kama Mungu ndiye mwenye uhai ametuvuvia, angalia kinachotokea. Uhai tulionao ndio unaokupa nafasi ya kuingizwa kwenye payroll, kule kwenye taasisi, kule kwenye kampuni na mahali pengine. Unalipwa mshahara kwa sababu uko hai. Hivi ninaeleweka ninachozungumza? Unasimamia miradi yako kwa sababu uko hai. Unafanya biashara yako kwa sababu uko hai. Unafuga mifugo yako kwa sababu uko hai. Lakini uhai ulionao ni wa nani? Ni wa Mungu peke yake. Kwa hiyo kama uhai ulionao ni wa Mungu, sema moja. Na mbili, huo uhai ndio unaokupa guarantee ya kuingizwa kwenye mfumo wa ulipwaji. Kwa hiyo wewe na unachokipata kupitia uhai ni mali ya nani? Sijifanye hamsikii, ni mali ya nani? Kwa nini inapofika wakati wa kutoa sadaka unanyanyua mabega kama ni vyako? Umepata wapi huo ujasiri? Umepata wapi hicho kiburi? Kwa nini inapofika mahali tuna sikukuu ya Mikaeli na watoto, niko naona namna ambavyo hapa wazee wetu wanapata shida, mnawaangalia kama owa. Sio kwamba hamna hela, shida ni kwamba unadhani ni vya kwako. Sikiliza, sio vya kwako. Angalia mlivyoninunia, ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Ninarudia kusema tena, Bwana asifiwe. Hakikisha kwenye maisha yako, namba moja, uhai ulionao, mwambie Mungu ni mali yako, na vyote ulivyo navyo hakikisha ni mali ya Bwana. Sasa nisikilize hii ajenda, itakusaidia. Ukiutoa moyo wako sadaka kwa Bwana, moyo wako ukiwa madhabahuni ndio utakao kusukuma kukupa maelekezo ya nini utoe. Na mtu ambaye moyo wake umetolewa sadaka hapatagi shida kutoa. Ukiona wakati wa kutoa sadaka unakunja ndita kama umeminyiwa maji ya limau, ujue bado hujatoa moyo wako kwa sadaka. Ukiona wakati wa kutoa sadaka unalalamika na kunung'unika, ujue bado moyo wako haujatolewa sadaka. Ukiona kila tunapotoa sadaka wewe lazima upitie kwa mali kuchukua change, ujue moyo wako bado haujatolewa sadaka. Mtazame jirani yako sasa, usimsemeshe jambo, kwa sababu sio muda wa kumsemesha jambo, anaweza akakupiga kibao. Hii sio injili ya kusema haleluya hii. Sasa wacha nikusogeze kwenye hii kona. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako, msingi lazima uwe ni moyo wa uaminifu kwa Mungu aliyekuamini. Uwe ni moyo wa uaminifu kwa Mungu aliyekuamini. Unaweza ukasema namaanisha nini kwenye hiyo kona? Kumbuka, kama Mungu amekubariki moja, ama amekufanikisha moja, uhai ulionao, sasa utakuwa unanielewa. Mbili, fedha na mali ulizonazo. Tatu, kazi na biashara ulizonazo. Unisikilize hii sentensi nyingine, ni sindano inayouma. Anasema hii maana yake ni Mungu amekuamini. Kwa ninapowaona hapa na nyuso zenu zenye tabasamu zikija kwenye ibada, ninauona uaminifu wa Bwana, siwaoni ninyi wameninunia. Unapoona Mungu amefanya hivyo, maanake amekuthamini tena kwa viwango vikubwa. Lazima ujue kwamba hayo si matokeo yanayotokana na ubora wako, yanayotokana na uwezo na akili zako wala ujanja wako, ni uaminifu wa Bwana. Mwambie jirani yako, huo ni uaminifu wa Bwana. Mwambie, ninapokuona wewe ninauona uaminifu wa Bwana. Ukitaka kujua kwamba Mungu mwaminifu, nenda hospitalini. Wakati wewe unapumua, wenzako wanatumia gesi tena ya kulipia. Wakati wewe unaamka peke yako kitandani, kuna watu kila kitu kinaishia hapo hapo. Nilikuwa naongea na mama moja, ana mtoto wa miaka 50 sasa. Amemuuguza, huu ni mwaka wa 7, mtoto amelala hapo. Ili kujua kwamba yuko hai ni mapigo ya moyo kifuani. Alikuwa na mke wake wamefanikiwa kupata mtoto mmoja, alipouguza mwaka mmoja akasema yamenishinda, amemwachia mama yake. Mama anauguza kijana wake wa kiume amelala flat kwenye kitanda miaka 40. Piga picha. Huduma zote ni hapo hapo. Kwa hiyo huyu sio tena mtu mzima, amegeuka kuwa mtoto. Wewe hujawahi kupata changamoto ya kulazwa muda mrefu kiasi hicho. Kama ni kuumwa, umeenda umechukua dawa, umerudi nyumbani. Watoto wako wanaenda shule, wanarudi. Usije ukadhani maisha ya watu wote ndivyo yalivyo. Amefanya kwako ni uaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, kuna watu ambao kwenye maisha yetu ni Bora zaidi kuliko sisi, wametuzidi, na saa zingine ni wasomi kuliko sisi. Hawajafanikiwa kuwa kwenye nafasi ya cheo ulicho nacho. Kuna watu hapa mliposoma mliunganisha moja kwa moja mkapata ajira. Kuna wenzako wamedunda mtaani miaka kadhaa. Usije ukadhani kwa sababu umesoma, usije ukadhani kwa sababu ulikuwa na connection, usije ukadhani kwa sababu ulifaulu sana masomo ya chuoni ndio maana umefanikiwa kiasi hicho. Ninarudia tena, ni uaminifu, ni upendeleo na ni neema ya Bwana. Turudi kwa Isaka na Ibrahim. Angalia, rudi pale kwenye ile Mwanzo 22:9-12. Biblia inasema hivi, mtoto Isaka kwenye familia ya Ibrahim alikuwa ni matokeo ya uaminifu wa Mungu, wala si matakwa yao. Sio kwamba Ibrahim na Isaka walitaka kupata, Ibrahim na Sara walitaka kupata mtoto. Lakini pia sio jitihada zao kwamba wamejitahidi kama wewe umeenda kumwona specialist wa wanawake. Haukuwa umri wao, kwani walikuwa wazee, hawawezi tena. Kila daktari ungeenda kwa Sara na kwa Ibrahim, hawana vigezo vya kupata mtoto. Hawa watu ni wazee, wanakuwa disqualified. Na ukienda kwa madaktari wanakuambia, unajua mwanamke akishafikisha miaka 40 plus ama 45 kupata ujauzito ni hatari kwa afya yake. Sasa mimi nataka nikwambie, Sara wakati huo hakuna maspecialist, amepata ujauzito akiwa na miaka 90. Acha kutishiwa nyao. Mungu anaweza akafanya kinyume na madaktari na wataalamu. Kwa hiyo hata kwako kwenye hilo ambalo unaona kama vile limeshindikana, kama vile haliwezekani, kama vile limefikia mwisho, tunaye Mungu ambaye anaweza akapindua yote, kama tulivyosoma kwenye yale masomo ya mwanzo. Paulo yuko gerezani, amefungwa kwa ndoa. Petro yuko kule ndani gerezani, amekata tamaa, hana matumaini. Malaika anakuja anampiga ubavuni, anamwambia nyenyuka. Wacha nikwambie, wacha Mungu akwambie nyenyuka kwenye huo ugonjwa ambao madaktari wamesema haiwezekani. Wacha Mungu akwambie nyenyuka tena kwenye huo umri uliofika kwa ajili ya kupata mwenzi wako. Wacha Mungu akwambie nyenyuka kwenye uchumi ulioyumba. Wacha niseme, kuna nyakati Mungu ni kama ananyamaza ili akili yetu ifike mwisho. Akifanya unakuwa na adabu. Kuna watu hapa wamekuja ibadani leo, kuna mahali mmenyoshwa. Sasa unafikiri Mungu anafurahishwa na nini? Uhai unaomdharau Mungu ama kuumwa kunako kufanya uje ibadani? Mungu anafaidika na nini? Unaona mlivyo niongea. Hebu tusome mistari michache hapa. Mwanzo 18 uone sifa za Ibrahim na Sara. Mwanzo 18, 11, 12. Mistari miwili tu hiyo, uone kilichoandikwa hapa. Anasema basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee. Hebu sema walikuwa wazee. Na umri wao mkubwa. Kwa sio tu wazee, wa umri mkubwa. Sara alikuwa amekoma desturi ya wanawake. Maana yake hakuna mzunguko wake wa mwezi, hakuna mayai kwa Sara. Wewe tuna miaka 3 kwenye ndoa. Oh, Mungu ameniacha. Nadhani Mungu ameniacha. Umeacha kwenda jumuiya, hutaki kuja ibadani. Sara siku zake zimekoma. Acha kututishia nyao. Angalia mstari wa 12. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake. Malaika wakati anaongea na Ibrahim ya kwamba majira kama haya mwakani Sara mke wako atakuwa na mtoto. Akasema ni wapo mkongwe. Kwa hiyo Sara alikuwa mzee kiwango cha kuwa mkongwe. Ninapiga picha, inawezekana mgongo umepinda, anatembelea mkongojo. Anasema nitapata furaha na bwana wangu mzee. Sasa hapo ametumia neno la kiutu uzima. Unajua sifa yake maana yake nini? Ngoja nikutajie hivi uweze kuelewa. Moja, Sara siku zake zimekoma, umeona. Jambo la pili, tumbo la Sara lilikuwa limekufa. Ukitaka kuona hiyo vizuri, nenda Warumi 4:19. Tumbo la Sara lilikuwa limekufa, haliwezi kubeba mtoto. Angalia jambo la tatu, Ibrahim alikuwa amechoka, hawezi chochote, wanakaa kama brother na sister. Umesikia nilichosema? Alafu huko ndiko alikopatikana Isaka. Nataka nikuulize, hivi mazingira hayo ya Ibrahim yanafanana na pito lako? Halafu huko Mungu akafanya. Wacha nikwambie, Mungu wako uliye naye ni mkubwa kuliko hilo tatizo ulilo nalo. Shida ni kwamba unalitazama tatizo kwa ukubwa kuliko Mungu wako alivyo mwema. Hiyo ndio changamoto ulionayo. Kwa mazingira haya huoni dalili ya kupatikana chochote kwa Ibrahim na Sara. Kwa maana nyingine tungeweza kusema hii ndoa ya Sara na Ibrahim ni rest in peace, hakuna mtoto tena. Lakini ndiko ambako Mungu anafanya muujiza. Unisikilize. Mungu akifanya kwa uaminifu anataka Akifanya nje ya uwezo na akili zako, anataka kupima kiwango chako cha uaminifu. Huu ni mwezi wa 9. Toka Januari tumekoswa koswa na mambo mengi na majanga mengi, mpaka leo tuko salama. Tunapokuwa na sikukuu ya mavuno, unawaza nini ndani yako? Unawaza uhai wako kwamba ni kwa sababu ya bidii zako na daktari wa familia? Unawaza kwamba uko salama kwa sababu nyumba yako imezungushiwa na fensi ya umeme na Masai, na umeandika hapa kuna mbwa kali? Watoto wako wanauelewa, wameenda shule wakasoma, wameendelea hatua baada ya hatua. Unadhani ni kwa sababu wewe umekuwa bora kuliko wengine? Umekuwa na watoto wako wamekuwa mpaka wameoa na kuolewa, umepata heshima ya namna hiyo. Unadhani ni kwa sababu wewe umewasimamia vizuri watoto kuliko wale wengine walioingia kwenye ushoga, walioingia kwenye usagaji na madawa ya kulevya na wezi? Unadhani wewe ni bora kuliko wengine? Kwa nini Mungu amekutunza kiasi hicho? Umefika huo umri. Narudia tena, ni uaminifu wa Bwana. Kuna watu hapa Mungu angeangalia mafaili yenu mlikuwa hamstahili hata kupumua, lakini mpaka leo bado uko hai. Kuna watu hapa Mungu angeangalia matendo na maisha yenu, huna chochote unachoweza kushikilia, lakini mpaka leo mapigo ya moyo yanadunda kifuani. Wacha nirudie, ni uaminifu wa Bwana. Hebu jisemee mwenyewe, nilivyo ni uaminifu wa Bwana. Usimwangalie mtu, funika macho ikiwezekana, sema kumbe nilivyo ni uaminifu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ninapohitimisha, wacha nikupe haya mambo. Kumbuka kipimo cha uaminifu. Unapojua ya kwamba cheo changu, biashara yangu, uzao wangu, mama umeenda leba mara mbili mara tatu, wenzako wameacha maisha kule leba, wengine walienda wana mimba ya miezi 9, wamerudi na kidonda cha operation, hakuna mtoto. Angalia namna ambavyo Mungu amekupigania. Kila ulipoenda umerudi na mtoto nyumbani. Kila ulipoenda ulirudi uko salama. Kila ulipoenda umerudi na shangwe na furaha. Wako wenzako hawakurudi kwa namna hiyo. Unakiona nini mbele za uso wako? Unadhani ni kwa sababu ulikuwa na uzoefu wa kuzaa mara nyingi? Unadhani ni kwa sababu ulikuwa unafanya mazoezi kuliko wenzako? Kuna watu sio tu walikuwa wanafanya mazoezi, ni wake na wengine ni madaktari wenyewe, hatuko nao. Wacha nirudie tena, ni uaminifu wa Bwana peke yake. Najua hamjanisikia watu wa mafuruza, ni uaminifu wa Mungu peke yake. Tunaiona hii Septemba, ni uaminifu wa Bwana. Tukirudi kwenye familia zetu, tunauona uaminifu wa Bwana. Umekaa kwenye ndoa miaka hiyo, tunauona uaminifu wa Bwana. Unaitwa baba, unaitwa mama, ni uaminifu wa Bwana. Ni mtoto kwenye hiyo familia, Mungu amekupa wazazi hao, ni uaminifu wa Bwana. Kuna wenzako wanatamani hata kusikia sauti ya baba, haiko. Wenzako wamefiwa na waume na wake zao, wenzako wanapita mahali pagumu kuliko maelezo. Kwa nini Mungu ameendelea kukutunza na kukulinda? Haimaanishi wewe ni bora kuliko wengine. Uaminifu. Amekupa na hiyo kazi, unatunza familia na watu wanakutegemea. Amekupa hicho cheo pale ofisini, ni mtu ambaye ni mkubwa sana. Narudia tena, ni uaminifu. Unafanya biashara ya mtaji ambao wenzako wana mtaji mkubwa kuliko kwako, lakini ya kwako inaenda, unatunza watoto na unasomesha na watoto. Ni uaminifu wa Bwana. Mungu akifanya kwa uaminifu, anataka uonyeshe uaminifu wako. Ni mara ngapi umefanya kwa uaminifu mbele za Bwana? Kuna jambo gani ambalo ukifunika macho unasema wakati fulani niliwahi kufanya kitu cha uaminifu? Ibrahim alipopewa Isaka kwa uaminifu, Mungu anapomwambia Ibrahim, ninamtaka Isaka kwenye madhabahu, Isaka habishi kama vile ambavyo sisi huwa tunabisha. Sadaka zimezidi, michango imekuwa mengi, kuna masuala mengi mengi hapa kanisani wanatufilisi. Sikiliza, ukinyamaza kutoa haimaanishi kazi ya Mungu itasimama. Mungu atageuza mawe. Ukiona Mungu amekupa hiyo fursa ya wewe kutoa sadaka mahali, maana yake umeheshimiwa. Fanya kwa uaminifu. Narudia hii sentensi ikusaidie. Kumbuka, kipimo cha uaminifu hupima kwa uaminifu, wala si vinginevyo. Ukiaminiwa, aminika. Ndio maana inamgharimu Ibrahim kumtoa Isaka, achinjwe, ateketezwe, afe madhabahuni. Ajenda yake ni nini? Moja, kulipa gharama ya uaminifu.
Nimesema ninamalizia. Hebu tujiulize maswali haya tunapojiandaa kwa ajili ya sadaka ya mavuno Jumapili ijayo, na wale wanaoanza leo. Swali la kwanza, je, wewe umekuwa mwaminifu kwa Mungu aliyekuamini? Hilo ni swali la kwanza. Umekuwa mwaminifu kwa Mungu aliyekuamini? Ametunza familia, ametunza ndoa yako, ametunza watoto wako, ametunza kazi yako, ametunza kila ulicho nacho. Ukifunika macho, kuna mahali umewahi kuonyesha uaminifu wako kwa Mungu? Ulikuwa masomoni, umemaliza masomo. Ninajua kuna changamoto za ulipwaji wa ada na mambo mengine, lakini umevuka viunzi vyote, umemaliza salama. Wewe umekuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Kama tu kuja ibadani kwenyewe lazima ukokotwe, kutoa sadaka lazima ubembelezwe, kufanya matendo ya huruma ya udiakonia mpaka ukumbushwe, kuwahudumia maskini na wajane na wenye uhitaji mpaka usemeshwe. Sio sawa? Tunaulizwa swali hili, wewe umekuwa mwaminifu kwa Mungu wako? Swali la kwanza. Swali la pili, kama Mungu angezitazama sadaka, ngoja mimi niende moja kwa moja. Kama Mungu angetazama sadaka yako ya mavuno ya mwaka huu 2023, je, kule ndani kwenye sadaka yako ya mavuno anauona uaminifu? Yaani kile unachokitoa kinafanana na Mungu alivyokutendea. Ibrahimu alitendewa muujiza wa kupewa mtoto kwa muujiza. Mungu anapomtaka hakubakiza, alimtoa mzima mzima. Tafsiri yake ni nini? Alionyesha uaminifu kiasi cha 100%. Nizungumze neno gumu, kuna watu hapa kiwango cha maisha mnachoishi ni kiwango cha chini, sio kiwango chenu. Kwa nini? Mungu alipowaamini mkadhani ni bidii zenu, Mungu akanyamaza kimya, na ndio maana biashara ikayumba, ofisini kwako mambo yakaharibika, uchumi wako ukapigwa ikabodi, huoni tena utukufu wa Mungu ukiongezeka kwenye biashara zako. Sio kwamba Mungu haoni wala hasikii. Alipokuamini ukanyanyua mabega, alipokuamini ukaweka mapembe, ukaanza kujiona wewe ni bora, akapiga. Na ndio maana huoni ukipiga hatua. Rudi kwenye madhabahu. Unapoaminiwa onyesha uaminifu. Je, unaposhika fedha yako mkononi, unashika kitu kinachoashiria uaminifu wako, ama unafanya ili kutimiza utaratibu? Mungu abariki neno lake.